Zamani safari ya Dar hadi Kigoma ilikuwa ya maumivu, sio ndoto ya aroma. Magari yakikwama, vumbi likitanda, njia zilijaa mashimo na moyo ukihama. Naianza safari kuelekea kwetu mbali, ni huko jua linapozama wakipaita mwisho wa reli. Siko behewani, bali hili ni basi lililojaa simulizi, wamo ndugu wa Kasulu, Buzebazeba na Kibirizi. Wanakiri Kigoma ya kale si kama ya siku hizi. Rais Samia amepiga kazi na utu kila ngazi. Nikiwa na kiu ya kutaka kuyashuhudia kwa macho, kumbukumbu zikarudi nyuma hadi kipindi ambacho nikiwa bado nasoma. Vibatari vilizagaa kila kona ya nyumba na chocho, hatukusoma kwa umeme, kuni nazo zikatuharibu macho. Na hata ulipowaka umeme haukuwa uhakika, na uliishia mjini kwetu Buhigwe haukufika, na huko mjini majenereta yalisikika, tukaambiwa huu unaowaka sio wa gridi ya taifa, yani toka uhuru umeme wetu ni wa mafuta. Katikati ya giza nene Kigoma, nuru ikawaka, tukaambiwa kipenzi chenu Samia kaleta gridi ya taifa, na hakika mtasahau zile unazima unawaka, unazima unawaka. Huo ni umeme. Sasa anarudi barabarani, lami imetandikwa zaidi ya asilimia 90. Ndoto ya miongo imefufuliwa na kutimilizwa. Mama Samia, hongera kwa maono na uthubutu mama. Umefungua macho, umefungua milango ya utajiri Kigoma. Hakika huyu Samia wetu ni wa ajabu, aliyoyafanya makubwa. Oktoba tunatiki bila tabu. Oktoba tunatiki kwani tuna kila sababu.
Maajabu ya Samia.